Kama mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Carmel Gospel Revival Center, siku ya leo tumekuwa na siku moja nzuri sana ya furaha, ya baraka. Tumekuwa tukimtukuza Mungu kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho ya kanisa la TAG kwa ujumla wake, kwa maana miaka 80 toka uwepo wake nchini Tanzania. Lakini pia tumekuwa tukiadhimisha miaka 15 ya uwepo wa kanisa la Carmel Gospel Revival Center kwa maana KGRC mahali hapa. Na kwa kweli tumemwona Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida. Tumekuwa na kwaya mbalimbali, tumekuwa na nyakati za kumtukuza Mungu, kumsifu. Na katika miaka hii 85 ndani ya kanisa letu, hasa hili la TAG Carmel Gospel Revival Center, tumemwona Mungu kitofauti sana, kwa sababu tunaanza hili kanisa, tulikuwa na kanisa la bati ambalo lilikuwa limepigwa bati kutoka chini mpaka juu, tena kwa vipande vya bati ambavyo watu walivitumia katika majumba yao kukata wakati wajenga majumba yao. Sisi tukavipata vipande vikawa fursa kwetu kujenga kanisa. Kwa hiyo tukaanza hapo kwa mwendo huo na hilo kanisa. Kwa hiyo ndani ya miaka 80 ya kanisa la TAG tumekuwepo na kanisa hilo la bati ambalo wakati fulani tukiwepo hapa watu ndio wanajua kama kanisa. Tukiondoka wanahisi pengine banda la kuku kwa sababu limekaa kimtindo kama banda fulani la mifugo, lakini watoto wa Mungu tulikuwa hapo ndani tunamwabudu Mungu. Hatimaye Mungu akatutoa ndani ya miaka 85 hii, Mungu akatutoa akatupa kanisa la jengo kama ambavyo umeliona katika video mbalimbali ambazo zimekuwa zikirushwa katikati ya maadhimisho hapa, jengo dogo lakini lenye mandhari nzuri ya kisasa ambalo linaonyesha kabisa muonekano wa kanisa, na Mungu ametusaidia kwa kweli. Kwa kweli tunamtukuza Mungu. Lakini pia kwa sababu tuna miaka mingine kutoka sasa 85 na tunaelekea miaka mingine mbele, tunao maono kama kanisa la Mahali Pamoja. Kwa kweli hapo tunapoona tumefanyia sherehe leo ni mahali ambapo tumefikiri kwamba hapa chini hapa tulipo itakuwa parking ya magari ya watoto wa Mungu wa Carmel Gospel Revival Center, kwa sababu tumemwamini Mungu kwamba wanakwenda kuwainua kwa viwango visivyo vya kawaida. Wako watoto wa Mungu watakuwa na magari yao hapa. Hapa sasa hivi hakuna ugomvi wa aina yoyote ambao ni kuamua kwa maana ya parking, lakini tunakuelekea kwa sababu watoto wa Mungu wanakwenda kuinuliwa, watakuwa na magari yao. Najua kabisa tutakuwa na wakati fulani wa kuamua huyu amepaki kwenye eneo langu, kwa sababu itabidi uwahi sana ili upate parking, lakini kanisa litakuwa hapo juu, maana tunakusudia kujenga kanisa lenye mfumo wa gorofa, kwamba hapo juu litakuwa kanisa, chini patakuwa parking na juu kutakuwa na ofisi za maongozi ya kanisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tunayo malengo, tunayo maono, na katika hayo tunamwamini Mungu. Kama ambavyo kauli mbiu yetu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God inasema, pamoja na Bwana kwa umoja tutatenda makuu, nasi hatuna mashaka kwamba Mungu yule aliyetutendea miaka 85 ndio huyo ambaye tunaondoka naye sasa katika miaka ijayo kwa matendo makuu ya ajabu sana ndani ya kanisa la TAG Carmel Gospel Revival Center. Hapa sisi Carmel tuliona tufanye tukio moja la kugusa jamii katika ulimwengu kwenye maisha ya rohoni. Tuwe na mkutano wa Injili ambao leo tulianza jana, kwa maana kuweka mikakati ya namna gani tutahubiri mkutano. Leo tumeanza mkutano, tunamshukuru Mungu, tumeona watoto wa Mungu mahali hapa, Bwana akiwafungua na pepo zimefunguka, wamefunguliwa vifungo, lakini wameokolewa, wamemkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Maadhimisho haya kwetu yameambatana na mkutano mkubwa wa Injili ambao tunaufanyia hapa kanisani, na mhubiri sio mwingine ni yule yule Reverend Emmanuel Sote, mchungaji kiongozi wa kanisa la Carmel Gospel Revival Center mahali hapa Changanyikeni, eneo la Kizota, karibu na mnara wa Tigo. Washirika wa KGRC nawaambia wanangu, tushikamane, kwa sababu kazi ambayo tunakwenda kuifanya kutoka sasa kule mbele sio kazi ya kitoto, ni kazi kubwa. Inabidi kweli tuzikusanye nguvu, kwa sababu kwa kauli mbiu ya kwamba tunapoendelea na mkutano huu tunataka kuona Mungu anafanya mambo makubwa, lakini anahitaji tuwe pamoja, tushikamane, tutembee katika neema ya Kristo ili Mungu aendelee kufanya mambo makubwa katikati yetu. Na ukweli tumekuwa na semina ya maongozi ndani ya kanisa ili kushikamana kwa kitu kimoja. Ile semina ilikuwa ni kuimarisha maongozi, kwa sababu tunaamini ya kwamba mahali ambapo hapana uongozi mzuri hakuna chochote tunaweza kufanya katokea. Lakini tumwamini Mungu katika kipindi hichi cha maadhimisho, ndani ya maadhimisho tumekuwa na semina ya maongozi, tumekuwa na kipindi ambacho tumefundishana habari ya masomo ya Roho Mtakatifu na hatimaye tumehitimisha na mkutano. Kwa hiyo naamini wanangu wana Karmeli tuko pamoja, na kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makubwa.
Wanakutaka na nguvu zako, wanakutaka na uwezo wako, wanakutaka mamlaka yako. Roho.
Mtakatifu, asante. Macho yako usifumbue macho yako, umefunika macho yako, unasema mhubiri, nimesikia maneno haya, nimechoka na dhambi, nimechoka na mateso, shetani amenitesa, inatosha. Leo namtaka Yesu anipe uwezo, anipe mamlaka. Unataka kuokoka, unasema mchungaji, niko tayari, nataka kuokoka, nimpe Yesu maisha yangu ili yeye anipe uwezo. Ukiwa umetulia hapo, ninaomba nisikilize. Wewe unasema mchungaji, nataka maombi maalum, nataka uniombee leo, nataka kubadilika, nataka kuokoka, nataka kuona kitu kinatokea, nimechoka na maisha haya, namtaka Yesu aliyekwenda Golgotha, aliyekufa msalabani. Wewe unayetaka Yesu, unayetaka nikuombee, ukiwa hapo kunyosha mkono wako juu, unasema mchungaji, mimi nataka, niko tayari, nataka uniombee, nimechoka na maisha haya, nataka uniombee. Inua mkono wako wa kulia, inua mkono wako wa kulia, inua mkono wako wa kulia, usiogope, inua, usiogope, inua, usiogope, usifungue macho, inua. Huna haja kumwangalia ndugu yako. Kumbuka kila mmoja anaondoka kivyake. Asante kwa mikono hiyo, endelea kunyoosha, usiogope, usiogope. Mungu anakujua. Unajua Mungu anakujua kuliko mimi ninavyokujua. Yaani anajua mateso unayoendelea nayo, anajua. Na ndio maana leo anataka kusaidia. Ameona kilio chako. Inua mkono wako. Inua mkono wako, unamtaka Yesu. Inua mkono wako, usiogope. Inua mkono wako. Asante kwa mikono hiyo. Naomba nyie mlioinua mikono, naomba tuje hapa mbele. Nataka nikuombee hapa. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo dadangu, usiogope. Njoo mamangu, usiogope. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele, usiogope, njoo. Njoo hapa mbele. Mimi namfahamu Mungu katika maeneo, nimeona vile Mungu anashughulika na watu wagonjwa. Wagonjwa ambao mahospitali wamesema haiwezekani, nimeona wakiponywa mbele ya mikutano. Nimeona wakiponywa, wakiacha kansa zao, wakiacha vimbe zao. Madaktari wamethibitisha vimbe zimeondoka kwenye mkutano. Ametoka akiwa mzima kabisa. Naomba kama upo una ugonjwa wa aina yoyote, usiogope. Hii ni zaidi ya hospitali ya Muhimbili. Na kuomba kama uko nyuma unasema unamhitaji Yesu kwa maana ya kukuponya, akuponye magonjwa yako, naomba njoo hapa mbele. Njoo tuta, mimi nakupa Yesu. Yesu ndio mponyaji wa kweli. Acha kudanganyika na maji. Ule ni ushirikina kama ushirikina mwingine. Nazungumza habari ya Yesu. Unataka Yesu akushughulikie. Kama unahitaji maombi, naomba njoo hapa mbele. Nakusubiri wewe, njoo, usiogope. Njoo. Funika macho yako. Sema maneno yako pamoja na mimi. Sema, E Bwana Yesu, mkutano mzima. Sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru. Jioni ya leo nimekusikia. Mhubiri ametumiwa na Mungu, amesema kwa habari ya maisha yangu, nami nimejitambua, nimejielewa, na jioni ya leo kwa hiari ya moyo wangu nimefanya maamuzi na kutaka Yesu uingie moyoni mwangu, unisafishe, unisamehe. Maana Biblia inasema mwana wa Adamu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi duniani. Nami najifahamu nimekutenda dhambi, nimekuuzi Mungu, uliniumba kwa mfano wako, lakini shetani ameugeuza moyo wangu, unatenda yasiyofaa. Lakini jioni ya leo nimemtambua shetani ya kwamba yeye ni muongo, hajawahi kuumba. Yeye sio muumbaji, lakini wewe Mungu uliye hai ndio muumbaji. Uliniumba kwa mfano wako. Nimetambua hilo leo, nami kwa hiari yangu ninageuka, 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 kwa maana ya kutubu, kuacha dhambi zote, maovu yote niliyoyatenda, kuanzia leo ninayakataa. E Yesu, ile damu iliyomwagika pale msalabani iachie ndani yangu, ikanene mema, ikanifutie dhambi zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Nifutie Yesu, na kuanzia leo futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa mamlaka Ya jina la Yesu ninamkataa shetani na mamlaka zake na mila zake yake, ninamkataa, hana mamlaka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Magonjwa yote niendeshe kama utakavyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sala hii, ninaamini umeingia ndani yangu, umenipa mamlaka. Mateso kwa heri, mateso kwa heri.